Ni mnyama Simba Sport Club ambao wamekuwa wakifanya usajili wa maana kabisa. Leo hii Simba Sport Club wamevuka mipaka na kwenda mipaka ya ukoo mbali kutafuta mchezaji kwa ajili ya kufiti kikosi chao, maana Simba Sport Club bado wapo kwenye lengo la kutengeneza kikosi, na tumeona maingizo mapya ya Simba Sport Club ambayo yamekuja yamefanya balaa jipya kwenye wekundu wa Msimbazi. Sasa leo tunayo sajili moja ambayo Simba Sport Club wameifanya. Je, ni sajili gani unataka ujue na mchezaji kutoka wapi? Endelea kukaa nasi mwanzo mpaka mwisho, lakini pia nikukumbushe tu wewe kama ni mgeni na ni mara yako ya kwanza unatuangalia, hakikisha umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele hapo chini, na kwa kufanya hivyo moja kwa moja unakuwa umejiunga na familia hii ya michezo, lakini pia hautopitwa na vitu vikali vya michezo kutoka kwetu. Mara hapa ndipo ambapo tunatoa vitu vikali kila siku. Kwa kusubscribe utakuwa umejiunga na familia hii ya michezo. Sasa moja kwa moja tunaenda kwenye klabu cha wekundu wa Msimbazi, Simba Sport Club, ambao kwenye msimu huu wa 2026 2027 wamekuwa wakifanya maboresho ya kikosi chao, na tumeona maingizo mapya ya Simba Sport Club ambayo yamekuja kufanya balaa kwenye klabu ya wekundu wa Msimbazi. Tukaanza na ingizo moja ambayo ni Ino Sospin Loemba, midfielder huyu. Tumeona uwezo wake wa Ino Sospin Loemba, na wote tuliomuona Ino Sospin Loemba tumeuona uwezo wake kwamba Simba Sport Club kweli wamepata mchezaji. Lakini mwingine ni Alassane Gueye, tumeona uwezo wa Gueye hususan kwenye dabi ya Kariakoo. Gueye amefanya vizuri sana, lakini pia tumeuona uwezo wa Oula beki wa wakati huyu tumeona uwezo wake naye pia tumemtazama kwenye dabi ya Kariakoo amefanya vizuri sana. Lakini yote tisa, Simba Sport Club bado wameamua kuenda kutafuta mchezaji uko Ivory Coast, na huyu hapa ni Souleymane Fofana. Ndiyo, ni mchezaji kutoka Ivory Coast pale ASEC Mimosas ambaye anacheza kama attacking midfielder au namba 10, huyu kiungo namba 10 ambao Simba Sport Club wamekuwa wakimnyemelea. Sasa kabla tujaendelea, tuangalie historia fupi ya safari ya Souleymane Fofana, na hii ndo historical background yake na chimbuko la amezaliwa tarehe 3 Mei 2026 huko nchini Ivory Coast. Ni kijana mwenye uraia wa nchi hiyo na alianza kucheza soka la mtaani kabla ya kipaji chake kuonekana. Na malezi ya academy alizokulia ni academy ya The Mini Sifcom Academy, na hii ndiyo academy inayomilikiwa na ASEC Mimosas. Tumeona kuna wachezaji nguli wakubwa sana wamepita kwenye hii academy. Hapa tunamzungumzia Yaya Toure ambaye naye amepita kwenye hii academy, lakini Simba Sport Club wameenda kumng'oa huyu Souleymane Fofana. Na Souleymane Fofana amefanya makubwa sana, na hizi ndizo takwimu zake kidogo tu kwa 2026 2027 ambazo zimefanya mpaka Simba Sport Club wamevutiwa kumsajili. La kwanza, takwimu yake ni mabao 11, ndiye kinara mfungaji wa msimu huu baada ya raundi ya 20, ndiye anayeongoza ligi kuu ya Ivory Coast mpaka saizi ana magoli 11, lakini mpaka saizi ana assist 5. Tukio la hivi karibuni tarehe 1 Machi 2026 alifunga mabao mawili muhimu yaliyoipa ASEC Mimosas ushindi wa goli 3-2 dhidi ya Soul FC. Na hii ndiyo takwimu ambazo zimefanya Simba Sport Club kuendelea kumnyatia mchezaji huyu kutoka kule Ivory Coast. Sasa hili ndilo balaa jipya ambalo linataraji kutua pale ndani ya wekundu wa Msimbazi. Sasa wewe kama mwana Simba, wewe kama shabiki wa mpira, je, unazungumzaje kuhusiana na balaa hili jipya ambalo linatua ndani ya wekundu wa Msimbazi? Tukutane pia kwenye comment hapo. Lakini wewe kama mwana Simba, nahisi uwezo ukapita bila kulike, bila kusubscribe, kwa maana hizi ndizo taarifa ambazo tunazileta hapa Tubone Media. Mimi ni Tubone Media, hadi wakati mwingine, bye bye.